Karibu sana kwenye Napita Tu ya Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Si tunaendelea kugusa kwenye Instagram yetu na YouTube channel yetu. Endelea kusubscribe kwa sababu kuna mengi ya ziada ambayo tunapitishiana hapa, kwa sababu hatuna sehemu nyingine. Kama unavyojua huko kwengine loke inatuhusu kwa kiasi kikubwa sana, lakini huku pia tuna nafasi ya kudodosiana ya kwetu. Leo tuna nafasi ya kugusiana kuhusiana na miwani. Yes, tunajua hiki ni kifaa cha msaada wa macho kuona vizuri, hasa kwa wale wenye matatizo ya macho, na kifaa hiki kina uwezo wa kukufanya mtu kuona vizuri hasa unapokuwa una matatizo ya kuona. Licha ya wengine wamekuwa wanavaa kama urembo na kujionesha muonekano wao upo namna gani, lakini kwa kawaida miwani huwa inabebwa na lenzi mbili kama tunavyofahamu, na lenzi hizi inaweza ikawa ni ya plastic au inawezekana nyingine ikawa ni lenzi ya kioo. Yes, tunajua kwamba zinakuwa zipo kwa aina hivyo tofauti, na vile vile aina hii ya lenzi zimetolewa kutokana na udhaifu wa macho, na tabia ya lenzi inapaswa pia kulingana pia na tatizo la macho ambayo mtu anakuwa yuko nayo. Na katika historia miwani imekuwa inatumika muda mrefu sana, licha ya kwamba wengi tumekuwa tunafahamu miaka ya kati hii imekuwa inatumika sana, lakini kihistoria bwana, imeanzia mbali sana historia ya miwani, kwa sababu tangu enzi za jamii ya Inuit, hawa ndio walikuwa wa kwanza kukisiwa kutumia miwani, kwa sababu wao walikuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni pia. Lakini vile vile moja ya mfalme wa dola ya Roma ambaye anaitwa Kaisari Nero, yeye alikuwa akivalia viona macho au miwani wakati akiwa anaangalia vita. Na katika karne ya 12 pia miwani ilikuwa inatumika katika nchi ya Uchina kwa mara ya kwanza na ilitengenezwa rasmi kwa ajili ya kutumika katika nchi hiyo. Kwa hiyo ni moja ya historia iliyokuwa kubwa sana, sidhani ya kwamba imetokea miaka kadhaa hii, lakini tangu karne ya 12 matumizi ya miwani imekuwa ikitumika kwenye kipindi cha vita na kwenye kipindi tofauti pia. Asante na shukrani sana kwa hilo.